Ama ukiwasoma ulama wengine, mfano alimamu Abu Hamid al-Ghazali na mfano alimam Sayyidina al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad na wengineo wengi, waeleze kwamba mwanadamu atakiwa aishi katika khaufu na raja. Khauf ni kitu gani? Raja ni kitu gani? Khauf ni babaiko ya kwamba haya niliyofanya mimi kupata msamaha si wepesi, si rahisi. Kisha uishi katika raja. Raja ni kutarajia kwamba hakuna zito kwa Mungu kusamehe. Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil ghufrani kallamami la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil usyani fil qasami. E nafsi yangu usikate tamaa, ndio raja. Mwanadamu atakiwa aishi katika hii milango miwili ya khaufu na raja, wakati akiona yuko katika siha kamil mzima yotembea, siku zote asipondokee katika khauf akakata tamaa na rehema za Mungu akawa ametindikia katika maasi. Madamu mmekosea mimi na khaufu ni kubwa, Mungu hamsamehe madhambi haya. Yatakiwa uishi katika khauf ili usikurubie maasi, na uishi katika raja, usikate tamaa na rehema za Mungu subhanahu wa ta'ala, urudi kwake yeye, uishi baina alkhawfi waraja. Walakin mwanadamu kama huyu atakapojihisi ya kwamba umri umesonga, atakapojihisi ya kwamba maradhi yamekuwa mazito kwake yeye, aona wazi ya kwamba Izrail malakul maut wakati wote mimi sasa hivi wafika, aondoshe kabisa katika maisha yake, katika fikra yake mlango wa khauf, aishi katika mlango wa raja. Mimi dhanna yangu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, Mungu kulingana na niliyoyafanya, yeye ameeleza annahu huwal ghafurur rahim, atanisamehe tu madhambi yangu. Mungu subhanahu wa ta'ala, dhanna yangu ni mzuri kwake yeye, najua wazi hata akaniondosha leo, madamu ni mja wake amenichagua, sikubadilisha ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, najua wazi atanipokea katika rehema zake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Yeye mwenyewe ndiye aliyesema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu vile anavyonidhania. Falyadhunna bi ma sha, anidhanie vile anavyotaka, vile atakavyonifikiria ndivyo nitakavyomtendea. Ulama wakatuambia kwamba mja atakapokuwa yuko katika sakaratul maut, yuko katika hali ya kuondoka duniani, basi mlango wa hofu aondoshe katika maisha yake, usimame mbele yake mlango wa raja na machozi membamba ya sikitiko lake yeye na dhanna yake mzuri na furaha yake kwa Mola wake yawe yaturuzika katika vitefute vyake, katika matavu yake, na huku akitarajia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala atampokea kwa njia mzuri. Hata tukaelezwa wale ambao wamemzunguka mja kama yule ambaye yuko katika hali kama ile, wamzungumzie mazuri yake aliyokuwa akiyafanya. Usikate kuwa na dhanna mzuri kwa Mola wako. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuona, sisi tushuhudia kwamba wewe ulikuwa ukisomesha, tulikushuhudia kwamba wewe ulikuwa ukihudhuria katika vikao vyema, tulikushuhudia kwamba wewe ulikuwa ukiunga kizazi chako, tulishuhudia kwamba wewe uliendea mbio familia yako, hukutaka waishi katika hali ambayo ni ya kuombaomba ama hali ya haramu. Tulikushuhudia ukichangia katika mambo mazuri na haya mambo makubwa, mkimzungumzia yale, ile dhana yake na rajaa yake mzuri kwa Mola wake huzidi kukua katika kipindi ambacho Mtume Muhammad atuambia shetani Ibilisi hufunguliwa pazia macho yake mja kama yule, ikawa yomuona hawa mwambia mema mazuri ya kuwa na dhanna mzuri kwa Mola wake, na yeye humpigia ngoma zake kwamba kwisha kazi yako wewe, khalas, ulioyafanya maovu huna tamaa kwa Mola wako. Sasa sikio lake likiwa huku sana, dhanna yake ikawa mzuri na nguvu kubwa kwa Mola, Iblis hujipiga na kikuta akaona amefeli. Wa illa ikiwa hakuna mtu wa kumfanyia talqin, wa kumwambia maneno mazuri, dhanna yake iwe kubwa kwa Mola wake iwe mzuri, matarajio yake mema kwa Mola wake yawe makubwa, ndipo pale mja huporokea kwa ngoma za sheitani akakosa kutamka hata ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.